Tu ambayo tulitoa taarifa kwenye mikoa yote Tanzania bara, lakini mikoa 7 ndio iliyoweza kurespond kwamba tunahitaji miradi hiyo kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo Iringa ni mkoa mmojawapo na mimi nawapongeza sana. Mlikuwa na maono na mkajua umuhimu wa huu mradi, na mkoa ulichukua hatua za kutuandikia ofisi ya Waziri Mkuu, na wilaya zote ambazo ziko ndani ya mkoa wa Iringa zitafaidika na huu mradi. Kwa hiyo nadhani mkoa wa Iringa utafaidika kwa kiasi kikubwa. Kwa mikoa mingine Ruvuma, Mwanza, Kagera, Simiyu na tutaenda mpaka huko Lindi. Kwa hiyo unaona kwamba ile mikoa ambayo Manyara ambayo imewahi, tunachotaka ni kuhakikisha mwezi wa 10 huu mwishoni ama mwezi wa kwanza wa 11 mwanzoni ni lazima implementation ya project ianze physically kwenye maeneo. Kwa hiyo hapa tunachokitaka, na mimi leo nilikuwa ningepata hiyo nafasi, nilitaka kwenda kukagua yale ambayo tuliagiza halmashauri wafanye, wameyatekeleza. Na ukweli ni kwamba kama halmashauri haijatekeleza tunahamisha mradi. Hatuna muda wa kusubiri, kwa sababu wakati wengine wanatembea sisi ni lazima tukimbie. Kwa hiyo tunataka kuwa na uhakika yale maagizo yetu yao yametekelezwa na halmashauri. Tunapokuja hatuna muda wa kusubiri halmashauri itekeleze. Kwa hiyo sisi tukisema tutaanza mwezi Oktoba mwishoni, mwezi Oktoba mwishoni ni tunaanza. Tukisema ni mwezi Novemba mwanzoni tunaanza. Lakini tukifika mahali halmashauri haiko tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunahamisha mradi. Tunapeleka halmashauri ya jirani, badala ya kuwa na kitalu nyumba kimoja tunawaofa viwili. Na wale tunawaacha na hatutarudi kwa sababu tutaenda mbele kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mna kazi ya kufanya kujihakikishia, kwa sababu nimepita kwenye maeneo mengine wanasema wako tayari, lakini ninapokwenda kukagua hawako tayari. Na nimetoa hayo maagizo kwa kweli, itakapofika tarehe 30 Oktoba mwisho kabisa, kama halmashauri haijatekeleza vile vigezo ambavyo tumewapa vya kimkataba, ambavyo sasa ni mkataba baina wao na ofisi ya Waziri Mkuu, mradi utahama kwenye halmashauri yao, utakwenda kwenye halmashauri ambayo iko tayari. Tutaiofa greenhouse 2 na wao tutawaacha na hatutarudi tena kwao. Nadhani tukifanya hivyo tutafundishana kuwajali vijana na kwenda kwa spidi katika mambo yote ambayo yanahusu welfare ya vijana. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru.